Ambao wanashughulika nayo. Wapo ambao wanajihusisha na ujasiriamali, lakini na ujasiriamali huu wameupata kutokana na support kubwa ambayo imepata kutoka kwenye mpango wetu wa TASAF. Kule kuna vipato vya aina nyingi. Kuna kipato ambacho wananchi wanapewa kipato kwa kila mwezi, lakini kuna na fedha ambayo wananchi wengine wanapewa kwa ajili ya kuweza kujiendesha kibiashara.
Serikali tayari pamoja na wadau wa maendeleo wakiongozwa na Benki ya Dunia wamekubali kwamba kuwe na programu nyingine ambayo tunafahamu si walengwa wote ambao walifikiwa. Kwa hiyo programu mpya tutakapokamilisha kuiandaa itachukua wale walengwa ambao wao hawakuwepo kwenye awamu iliyopita. Na tunategemea kuanza rasmi baada ya kila kitu kukamilika mnamo mwezi wa 9 au mwezi wa 10.
Wamefanya mambo makubwa sana, wana biashara ndogo ndogo, lakini wana kilimo pamoja na biashara nyingine tofauti tofauti wanapata. Na bahati nzuri kwa sababu ya kufanya hayo, walengwa hapa wanapata hata fursa ya kwenda katika maonyesho mbalimbali katika nchi yetu hii. Wamekwenda katika maonyesho ya Mapinduzi, wamekwenda katika maonyesho ya Trend Trade Dar es Salaam, wamekwenda maonyesho hata ya Mwanza na Mbeya. Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa sana katika maendeleo kupitia hizi fedha za ruzuku ya uzalishaji au fedha za mpango wa kunusuru maskini kwa upande hapa wa Zanzibar.
Januari watoto wanataka kupata mabuku, uniform na mahitaji mengine. Kwa hiyo imetusaidia kama wana kikundi. Kiufupi sasa TASAF oye.
Oi.
Tunaipenda sana, tunashukuru kwa hilo.
Sasa tunaambia tena sasa hivi wawasaidie wenzetu walikuwa hawajapata na wao wanufaike kama sisi tulivyonufaika.